Dr. Silas Kishaluli ni mwanasayansi huru na ni daktari bingwa mbobezi kuletea taarifa za kisayansi zilizofanyiwa uchunguzi wa kina. Karibu sana.
Karibu, karibu sana ndugu mtazamaji wangu katika kipindi chako cha Wanasayansi Huru. Na leo imempendeza sana Mungu kukutana na wewe kwa njia hii ya kipindi hiki ili niweze kuzungumza na wewe mambo ambayo yatakupa faida katika maisha yako yaliyosalia hapa duniani. Katika uzoefu wangu nilionao wa miaka 17 ya udaktari, yako mambo ambayo nimeyakuta na nimeyaona. Ni mambo ambayo nitakupa kwa sehemu kwa muda wa dakika hizi chache ambazo umenipa na umetega sikio lako kunisikiliza, na ninataka nikuhakikishia kwamba muda wako utakuwa ni muda wenye faida sana siku ya leo. Kwa muda wa miaka 17 kama daktari, nimeweza kukutana na watu wa aina nyingi. Wengine ni wagonjwa walio watoto, vijana kwa wazee, wagonjwa walio matajiri wakubwa na maskini kabisa, wagonjwa walio wasomi na wengine hawajaenda shule kabisa. Lakini wote hawa walikutana na mimi katika uwanja mmoja tu, uwanja wa vita wa kupambania maisha yao kutokana na hali ya ugonjwa walionao. Lakini ni watu ambao kihistoria ni watu walio wapambanaji wakubwa sana. Ni watu ambao walitumia muda wao mwingi wa maisha yao ya afya hapa duniani kwa ajili ya kupambana kwa ajili ya afya. Wengine walipambana kutafuta elimu nzuri, kazi nzuri, biashara nzuri, miradi, makampuni makubwa wengine walianzisha. Lakini wengine walipambana kutafuta na kujenga nyumba nzuri, kuwa na magari ya kifahari kwenye maisha yao, na wengine ni watu waliokuwa na wake wazuri na waume wazuri. Na vyote hivi vigharimu pesa nyingi kuvipata, muda mwingi na umakini mkubwa sana. Lakini mara nilipokutana nao ni watu ambao walionekana kutokuwa na furaha kubwa sana kwa yale mafanikio yao waliokuwa nao. Wengine nilikutana nao wakiwa na watoto tayari, wamejaliwa kuwa na watoto wazuri, wasomi na wenyewe wamesoma, lakini hawakuwa na furaha zile ambazo nilitegemea kuwa nazo. Ni nani aliyezima furaha hii? Nilikuja kugundua ni kwamba ugonjwa ulio ndani ya miili yao umezimisha ndoto ya maisha yao na furaha walionayo. Hawakuweza tena kufurahia nyumba nzuri za kifahari walizozijenga katika kipindi chote cha afya yao. Hawakuweza kufurahia magari mazuri ya kifahari, utajiri walionao. Hawakuweza kufurahia wake zao wazuri na waume zao wazuri, elimu nzuri walizonazo, kazi nzuri na uwekezaji mkubwa waliofanya kwa umakini mkubwa na kwa tahadhari kubwa. Ni kwa sababu moja tu, ni kwa sababu hawakuweza kuwa na afya nzuri. Lakini kabla sijaenda mbali sana, nije nikupe nini maana ya afya. Kwa mujibu wa shirika la afya duniani WHO, afya ni hali yoyote ya mtu kujisikia vizuri kimwili, kiakili, lakini pia kiutu, pasipokuwa na hali yoyote ya udhaifu au magonjwa. Hiyo ndio tafsiri ya afya. Kwa yoyote ambaye amekosa vitu hivi, yuko nje ya tafsiri hii, yule tunaita ana afya nzuri. Na kwa mantiki hiyo nimejaribu kukusanya uzoefu wangu wa miaka 17 ili nijaribu kukupa mfano huu. Ndivyo ambavyo niliona na kufananisha jinsi ambavyo wanadamu walivyo na wanapoanguka katika hali ya magonjwa. Ni mfano wa kamati nzuri iliyoandaliwa na mtu mmoja kwa ajili ya kuandaa harusi yake. Na kamati hii ilikuwa ni kamati makini iliyofanya juhudi kubwa kuwakusanya ndugu, majamaa na marafiki na kupata michango mingi ya harusi kwa umakini mkubwa sana. Na waliweza kuandaa harusi nzuri ambazo kulikuwa na nyimbo, MC wazuri, mapambo mazuri. Lakini kikubwa hasa ni kwamba waliandaa vyakula vya gharama kubwa na vizuri sana. Waliandaa vinywaji vizuri ambavyo yamkini unavipenda wewe kunywa. Waliandaa pamoja na vinono vingi. Kama unavyojua meza kwenye harusi inapokuwa imependeza, maji pamoja na matunda na vitu mbalimbali vilikuwa vimesheheni katika meza ile. Lakini ghafla, wakati bwana harusi anaingia ukumbini, meza ile ilivunjika na vitu vyote vilivyokuwa katika meza ile Vilianguka juu ya sakafu na kusambaratika vyote. Wali, pilau, ndizi, nyama na vyote unavyovijua vinono viliweza kuanguka chini. Soda na juisi zilifuata na kuvimwagikia kabisa, vyupa vilianguka juu ya chakula. Kwa hiyo kulikuwa kuna jinsi nyingine ambayo unaweza kuokota chakula kile atakula, maana unaweza ukajikuta umekula na vitu vingine vimeingia tayari vyupa. Tendo lile liliwafanya maharusi wakaonekana wamepoteza furaha katika nyuso zao, lakini pia waalikwa wote walionekana wameingia katika kipindi cha huzuni kubwa. Lakini baada ya uchunguzi mdogo walikuja kubaini neno moja, ya kwamba japo kamati ile ilikuwa makini katika mambo mengi mazuri yaliyofanyika hata kufanikisha sherehe ile, lakini hawakuwa makini kuangalia zile meza zilizotumika kuwekea vyakula vile. Kumbe meza ile iliyokuwa pale ukumbini ilikuwa ni meza imara ya chuma, na uzoefu wa nyuma uliwaonyesha ya kwamba meza ile ilitumika kwenye harusi na matukio mengine pasipo tatizo. Lakini wao kama kamati hawakujua ya kwamba japo meza ile ilikuwa imetengenezwa kwa chuma, yupo adui ambaye anaweza kula chuma, ambaye ni kutu. Vyuma vya meza ile vilianza kuliwa na kutu taratibu taratibu sana. Hakuna mtu ambaye aliweza kubaini, kwa sababu rangi ya nje ya vyuma vile vilivyopakwa rangi iliendelea kung'aa kama kawaida. Lakini bado ule ulikuwa ni uzembe, kwa sababu kama wangegundua mwanzoni na kuchukua hatua, basi hasara ile kubwa na huzuni ile kubwa iliyosababishwa na kukosa umakini juu ya meza isingetokea. Furaha yote ikapotea katika siku ile. Hakuna ambaye alikuwa na nguvu tena ya kucheza, hakuna mwenye nyuso ya furaha tena. Maana utacheza vipi wakati vile ulivyovitazamia vyote vimeharibika? Nimetoa mfano huu ili nikueleze jambo moja, ya kwamba ni vizuri tukaitazama afya zetu kama meza iliyobeba vyakula hivi vyote. Hatima yote ya vyakula vile vya gharama kubwa iliyogharimu kamati ile harusi muda mwingi na umakini mwingi ilifutwa ndani ya dakika moja. Ni kwa sababu ya meza tu. Ndivyo ambavyo na mimi ninaifananisha afya yako, ndugu mtazamaji wangu. Afya yako ni kama meza. Nataka nikwambie, usipokuwa makini, ipo kutu ambayo ni magonjwa yanainyemelea afya yako asubuhi na mchana, na kidogo kidogo inaanza kuila afya yako. Lakini wewe umeendelea tu kujitahidi katika kuhakikisha kwamba unasoma vizuri, unapata kazi nzuri, unaendelea kujitahidi kabisa, najua na nakupongeza kwa hilo, ya kwamba unawekeza na unatafuta kazi nzuri. Inawezekana kabisa, na mimi nakupongeza katika hilo, ya kwamba unajenga nyumba nzuri na unaishi kwenye nyumba nzuri, unaendesha magari ya kifahari ya mamilioni kwa mamilioni ya pesa, na una akaunti nzuri nono katika akaunti yako ya benki. Watoto wako na wanasoma shule nzuri. Ni kweli kabisa umeoa mke mzuri na umeolewa na mume mzuri, lakini unasahau kitu kimoja, kwamba hivyo vyote ni kama buffet iliyo juu ya meza. Siku ambayo meza hiyo itaanguka, ya kwamba afya yako itaingia katika magonjwa, hakuna hata kimoja ulicho nacho kitakuwa ni sehemu ya kukuletea furaha. Hautafurahia mke wako wala mume wako, hautafurahia magari na nyumba nzuri za kifahari ulizonazo, hautafurahia ofisi nzuri, kampuni na uwekezaji mkubwa ulionao na akaunti kubwa ya benki ulionayo. Hautafurahia vyeti vizuri na CV nzuri uliyoitengeneza kwa miaka mingi. Lakini vyote hivi vinasababishwa na kukosa umakini katika afya zetu. Kwa nini uingie katika huzuni na kuonekana ni mtu mzembe kwa kukosa umakini juu ya afya yako? Nimeona katika wagonjwa wengi niliokutana nao ambao wamekuja kubainika wagonjwa katika hali ya mwisho kabisa magonjwa yao. Ni magonjwa ambayo ni rahisi sana kutibika kama yangebainika mapema. Ni kwamba kimekosekana kitu kimoja tu katika maisha yao. Hawakuwa na kawaida ya kwenda hospitalini kutafuta madaktari, Ajili ya kuchunguza afya zao. Ninataka nikueleze kitu kimoja ambacho utanishangaa sana. Katika muda wa miaka 17, ninataka nikwambie ukweli, katika muda wa miaka 17 ambayo nimefanya kazi, nimekutana na mgonjwa mmoja tu ambaye huwa ananipigia simu akitaka kupima afya yake kujua. Tena ninaweza kumtaja kabisa kwa jina. Ni kijana mmoja anaitwa Robin, anafanya kazi BBC. Lakini asilimia kubwa ya watu nimekutana nao wakiwa katika hali ya kuugua na wengine wakiwa katika hali mahututi kabisa. Lakini kijana huyu huwa makini sana. Na ndio maana nataka nikwambie asilimia kubwa kabisa ya watu hapa duniani Tanzania hawana kawaida ya kucheki afya zao, hawana kawaida ya kuangalia afya zao, hawana kawaida ya kuchunguza afya zao. Iko faida kubwa ndugu yangu, nataka nikwambie, ya kuchunguza afya yako kila wakati. Lakini kwa nini nakwambia hivi? Ninao uzoefu. Sio wasomi, sio matajiri, sio watu masikini, hawana desturi na kawaida ya kuchunguza afya zao. Wanapoamka asubuhi wanafikiri ni kama jana na juzi. Hawajui ya kwamba moyo wao walionao umekuwa ukifanya kazi toka akiwa mdogo. Figo uliokuwa nazo zinafanya kazi toka ukiwa mtoto. Pafu ulilo nalo linafanya kazi ukiwa toka mtoto. Na sasa una miaka 20, 30, 40, 50, wengine 60. Huwezi kujua ya kwamba hiyo figo imetumika kwa miaka mingi yote hiyo, imekutana na changamoto ngapi katika maisha yako. Moyo wako, figo yako, mapafu, maini, bandama, kongosho, utumbo na mambo mengi yamekutana changamoto nyingi sana zinazokabili pia maisha yako. Lakini ni nani ambaye anapata muda wa kuchunguza? Ninachokuomba unaposikia ujumbe huu na kipindi hiki, uanze kuangalia kwamba vyote ulivyo navyo viko juu ya meza moja tu ambayo ni afya. Siku afya yako ikidondoka kwa kukosa umakini wa kuchunguza na kuiangalia, ndio siku ambayo ndoto zako zitaanza kufifia. Hautayafurahia tena maisha. Moja lingine nachotaka kuambia, ugonjwa hauna kanuni. Usiseme tu magonjwa yanawapata wazee. Na nimeona vijana wabichi kabisa, nimeona watoto wakiumwa magonjwa hayo hayo ambayo leo yanaitwa wazee. Ninachotamani nikwambie, hakuna kitu kinachouma sana katika maisha yangu, hasa ninapomwona kijana ambaye ndoto zake zimeanza kuchipuka lakini ameanguka katika kuumwa. Hata mimi najua ya kwamba hapa nilipofika ni neema tu, lakini neema hii yamkini ninayo kwa sababu hii kwamba nisimame nikueleze umuhimu wa kuchukua afya zako. Ninao rafiki zangu wengine nimesoma nao shule ya msingi, wengine sekondari, wengine vyuo vikuu katika level mbalimbali za elimu, lakini walianguka katika ugonjwa katika kipindi ambacho wakae wale baada ya mahangaiko ya kutafuta maisha na elimu kwa muda mrefu, lakini ndio kipindi ambacho waliingia katika magonjwa. Nakumbuka baadhi ya marafiki zangu ambao tumewazika, wengine walikufa kwa sababu ya kansa, wengine walikufa kwa sababu ya pressure. Niseme neno moja ya kwamba tunapaswa kujali afya zetu. Tusichukue afya for granted, ya kwa sababu juzi na jana ulikuwa mzima basi na leo utaendelea kuwa mzima. No, nenda hospitali. Usisubiri kwenda hospitali mpaka siku unaumwa. Chukua hatua sasa ili uyafurahie maisha yako marefu hapa duniani yenye afya. Haitoshi tu kuishi maisha marefu hapa duniani, lakini inatosha na kupendeza kama utaishi maisha marefu yenye afya njema. Utafurahia ujana wako, utu uzima, uzee wako. Utaona vijukuu na vitukuu katika maisha yako kama tu utaijali hiyo meza iliyobeba vyote. Maana magari, nyumba, mke, mume, elimu nzuri, kazi na uwekezaji mkubwa na akaunti nono benki, vyote viko juu ya meza ya afya. Siku afya ikidondoka, na hivyo vyote vitadondoka na hautakuwa na furaha tena juu ya kile ulichokivuna kwa miaka mingi. Asante kwa kunisikiliza na kwa kutazama. Nikuombe neno moja, kama umeona ya kwamba ujumbe huu unakusaidia, basi jitahidi ushare kwa ndugu, jamaa, marafiki. Lakini pia nikuombe usisahau kusubscribe channel yetu. Nitafurahi nikiona ya kwamba umesubscribe ili tuendelee kushirikiana mengi ya faida katika maisha yako. Asante.
Opened up around and around the heart and the pericardium. And here you can see.